Juu ya hayo, waziri wetu Kipchumba ametangaza mambo mengi sana ambayo inaendelea, na huyu Kipchumba anajaribu, na kuna wengine niliona wanamkemea ati ajiuzuru ati kwa sababu generator imekataa kufanya kazi pale JKIA. Huyu Kipchumba ndiye alinunua hiyo generator, ilinunuliwa na ile serikali ingine na ilikuwa fake. Sasa ikijaribu kuwakishwa inazimika. Sasa Kipchumba, wewe tafuta generator yako uweke, wachana na ile ya ile watu. Si hii kijana anajaribu. Tuache kuingilia viongozi bure, kwa sababu mambo tulikuta ni mengi ilikuwa imeharibika, na ndio tunajaribu kurekebisha. Sasa wanataka kutubebesha hiyo mzigo, na hiyo generator ni hao walinunua pesa mingi, wakanunua kitu fake, ikiwekwa moto, ikiwekwa load kidogo inaanza kutoa moshi. Sasa lazima Kipchumba afanye marekebisho pale, alete generator mpya na mambo yote pale abadilishe, na ajenge airport mpya ambaye ni ya kisasa, ambaye itatupatia heshima katika dunia nzima. Mimi sitaki nipitishie hapo, niseme tu watu wanaongea mambo mengi, oh, mambo ya uchumi nini. Wacha mimi nimwambie watu ya Baringo, huyu William Ruto rais wetu, kijana wenu hapa nyumbani, mimi ndio naketi naye pale, na kama kuna kiongozi katika jamhuri yako na bidii ni huyu rais wetu. Saa 11 asubuhi ameamka kwa ofisi mpaka saa 6 usiku, mpaka hao vijana wetu sasa mawaziri wanaanza kulia ati aende polepole, ndio pia waende polepole. Rais, usipunguze spidi, ongeza, ndio wao pia waongeze. Kwa hivyo kazi inaendelea, ni vile tulikuta hali ikiwa mbaya, na nimesema juzi nikiwa pale graduation ya madaktari, hii uchumi wa Kenya ni kama mgonjwa. Ukikuta mgonjwa hali mahututi katika ICU, hawezi pona siku hiyo na aende nyumbani, lazima ataenda na utaratibu, atibiwe, apewe madawa, atolewe kwa mashini kwa ICU, aende HDU, akae mwezi 3, atibiwe, atoke HDU, aende kwa ward, akae kwa ward miezi kadhaa, atibiwe, aende nyumbani akunywe.